Mambo vipi? Ni Herick HD. Kumbuka kusubscribe, kulike, vile vile kushare video hii. Yes, leo katika makala yetu ya Herick HD tumekuja na somo jingine tofauti ambalo somo hili linahusiana na utengenezaji wa tofali maarufu kama block. Yes, hapo unaona kijana anatengeneza matofali, anaenda anapanga hapo mstari, mambo yanaenda vizuri. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima tu kwema?
Kwema.
Karibu sana.
Naona upo unatengeneza matofali hapa.
Ya, ndo hivyo.
Ah.
Tafuta hela za kula nini.
Kweli aisee. Kwa kama hapo umekuja kuanzia saa ngapi hivi?
Hapa imefika saa 2 tu.
Saa 2 umekuja saa 2. Ah. Sasa naomba unijuze labda maandalizi yanakuaje ya kuandaa udongo inaendaendaje mpaka unafikia hapa?
Ina maana nakuja unakata udongo kabla ya msimu.
Yes.
Mvua ikinyesha basi unakanyaga udongo, unatengeneza kama tope kama unavyoona hapo tulivyotengeneza ndo udongo kama huu hapa.
Yes. Yes.
Then baada ya hapo ndo unarunda sehemu moja, unafunika na majani ili usikauke. Baada ya hapo na maana jua kiangazi kishaingia ndo unaanza kutengeneza tofali kama unavyoona sasa hivi tulivyoanza.
Kwa kama ulivyosema kwamba unatengeneza tope kwanza linamaliza muda. Hapo unakuwa unaepuka kitu gani au unaandaa kitu gani katika maandalizi yako ya kutengeneza matofali?
Kwa maana ya kwamba unaandaa mapema ili wakati unaanza kutengeneza tofali sije ikapasuka ukajikuta unatengeneza hasara.
Ah. Naona hapo upo unatengeneza.
Yeah.
Kwa hiyo kama kuanzia asubuhi unakuwa unapiga kazi kila siku?
Ndio.
Kuanzia asubuhi unapiga kama matofali mangapi?
Kuanzia asubuhi natengeneza tofali kama 1500 hivi.
1500. Ah, sasa kama msimu wa kuuza matofali, labda nijue kama tofali moja unakuwa unauza shilingi ngapi?
Yeah. Tofali moja linaenda shilingi 30, 35 hivyo.
Ah, kwa hiyo ukitengeneza kama ile tanuru unapanga matofali kama ngapi hivi?
Inategemea na spidi yako pamoja na kiasi ambacho umekiwekeza pale. Kwa hiyo unaweza kutengeneza hata tofali 10,000, 15,000, 20, hadi 50 hivi.
Sasa kama wewe kijana, mimi nataka nijue kwamba unatengeneza kama tofali kiasi gani ili ujikwamue kiuchumi kama wewe kijana. Kama kiasi gani hivi ambayo yatakusaidia kujikwamua kiuchumi?
Mimi mwenyewe natengeneza tofali 15,000.
15,000.
Yeah.
Ah. Sasa unawashaurije vijana ambao wako mtaani wanakosa kazi ya kufanya na huku yapo zipo ardhi hapa zinakosa kitu cha kufanyia?
Unajua tatizo la kwanza kwa vijana huwa ni uthubutu.
Yes.
Wanakosa kujiamini, kuwa na uthubutu wa kufanya kazi, sawa? Oh, ndio inapelekea unakuta wanaogopa kuchafuka kama unavyoona hapa tumechafuka nini, lakini ndio hivyo tunapiga kazi, baada ya muda tunapata pesa.
Yes.
Labda mimi kitu ninachowashauri basi wajishughulishe waweze kufanya kazi tofauti tofauti ambazo zitaweza kuongezea kipato. Kama hivi unavyoona tunafyatua tofali, baada ya tofali msimu wa kulima tunaenda tunalima hivyo, mwisho wa siku unapata kipato, unajikwamua kiuchumi.
Ah. Ah.
Yeah.
Sasa kama tulivyokuwa tunaeleza katika media yetu ile ya kwanza, tulikuwa tuna yule Herick HD ambaye ni kijana anajihusisha na utengenezaji matofali.
Kama umemaliza.
Sasa hapa kuna wengine wapo wanahusika na utengenezaji wa matofali. Labda tuomba tuone watuelimishe jinsi gani maandalizi ya matofali yanakuaje. Labda habari za saizi?
Nzuri.
Mzima?
Ah, sio wazima.
Ah. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Emedi Swaibu Ndibarema Kafrinkana.
Ah. Ah, naona hapo upo unatengeneza matofali hapa.
Natengeneza kweli.
Kwa hiyo hapa maandalizi yanakuaje? Labda kuna kijana pale tumeenda akatuelezea inavyokuwa inaenda, hapa tunaomba tuelezee inakuaje labda.
Sasa hapa niko naandalia ni maandalizi ya kwanza ya kutengeneza tofali. Nikishamaliza kutengeneza hii tofali, baadaye sinakauka. Baadaye nachoma, namuita mteja anachukua hii tofali.
Ah, sasa kama huu msimu wa kiangazi ukimaliza kuchoma unauza hapo hapo au unasubiri kidogo ili kiasi cha ununuzi wa matofali kiwe kinapanda?
Nachoma hapo hapo. Hiyo tofali nikishapata hiyo tofali hela nyingine natengenezea nyingine.
Unatengeneza nyingine?
Inakuwa kama mtaji.
Ah, asante sana. Naona kuna mwingine hapa. Mambo vipi?
Safi mzima.
Mzima? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Lemek Leonard, mtoto wa Nyeshozi tu.
Ah, sasa kama huu msimu wa kutengeneza matofali umejiandaaje labda kama wewe kijana?
Mimi kama kijana nafyatua tofali hizi kusudi nipate kipato cha kunisaidia.
Ah. Sasa kama wewe kijana tunaomba tuambie labda kwa nini hujaenda kule kwenye tingatinga au ukalima nyanya ukalima karoti pamoja na cabbage, umeachana na hizo kazi ukaamua uje hapa kutengeneza matofali?
Haina maana ya kwamba tofali zinaweza kupatia kipato ambacho Mwisho wa siku naweza kujikwamua kimaisha.
Asante sana. Hii ni Eric HD, kumbuka kusubscribe, kulike, vile vile kushare. Somo lijalo tutakuwa tunaonyesha jinsi gani matofali yanakuwa yanachomwa na hatua gani zinakwenda ili matofali ya uchomaji wa matofali ikamilike. Subscribe, like, also share. Eric HD.